Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Kujaa maji kwa ziwa Albert nchini Uganda kwaleta zahma kubwa kwa wakazi, wengine wapoteza makazi yao. Umoja wa Mataifa nao wanyoosha mkono kusaidia. Na leo basi katika neno la wiki tunakwenda Nairobi, Kenya kupata ufafanuzi wa maana ya methali isemayo nyimbo za kufunzwa hazikeshi ngoma. Karibu. Naam, ni Ijumaa tarehe 11 mwezi Februari mwaka 2022, siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi. Nami ni Assumpta Massoi ni kukaribisha tuwe sote katika habari za Umoja wa Mataifa, na kama ilivyo ada ya kila Ijumaa tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo tunafunga safari hadi Uganda kumulika zahma ya kujaa maji kwa ziwa Albert nchini humo. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya viwango vya chini vya wanawake wanaofanya kazi katika masuala ya akili bandia AI na kanuni za hovyo za upendeleo wa kijinsia katika ulimwengu.
Structural and societal barriers prevent women and girls from entering and advancing in science.
Bwana Guterres ameyasema haya kupitia ujumbe wake wa siku hii ya leo ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi, akisema kuwa hivi sasa ni mtu mmoja tu kati ya watafiti watatu wa sayansi na uhandisi ulimwenguni ambaye ni mwanamke, na kwamba vikwazo vya kimuundo na kijamii vinazuia wanawake na wasichana kuingia na kuendelea katika sayansi.
COVID-19 pandemic has further reinforced gender inequality and loopholes to arise in science and the burden work for everyone.
Mashirika ya Umoja wa Mataifa likiwemo la Mpango wa Chakula Ulimwenguni WFP kwa kushirikiana na serikali ya Madagascar yanaendelea kukimbizana na muda kuwasaidia watu katika maeneo yaliyoathiriwa zaidi na kimbunga Batsirai nchini Madagascar, hususan katika maeneo ya Mananjary na Manakara. Mkurugenzi wa WFP nchini Madagascar, Pasqualina Di Sirio, amesema tunaona uharibifu mkubwa, ikiwa ni pamoja na uharibifu wa zao la mpunga ambalo lilikuwa limesalia wiki chache kabla ya kuvunwa. Mazao ya kibiashara kama karafuu, kahawa na pilipili pia yameathiriwa katika eneo ambalo watu wengi wanajikimu kimaisha kutokana na kilimo. Na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA imesema inayo furaha kutangaza kwamba Joyce Msuya, raia wa Tanzania, ameanza kazi rasmi kama msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa katika masuala ya kibinadamu na naibu mratibu wa misaada ya dharura. Joyce Msuya anarithi nafasi ya Ursula Mueller wa Ujerumani. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Arnold Kayanda kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni kujifunza Kiswahili, ambapo Josephat Gitonga kutoka Chuo Kikuu Nairobi, Kenya atafafanua maana ya methali nyimbo za kufunzwa hazikeshi ngoma. Salia papo hapo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha pamoja na makala pamoja na video. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa umewadia wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokuwa nimekudokeza hapo awali, tunaelekea nchini Uganda kuangazia uitikio wa wadau mbalimbali ikiwemo shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kwa janga la mafuriko ya kihistoria katika ziwa Albert, mafuriko ambayo yamelazimisha maelfu ya watu kupoteza makazi yao. Tutajikita katika bonde la ziwa Albert na mwenyeji wetu si mwingine bali ni mwandishi wetu wa Uganda John Kibego aliyefuatilia kwa kina janga la mafuriko lilodumu kwa miaka miwili sasa. Kwako John Kibego.
Upepo ukali unavuma kwenye ufukwe wa Kibiro wilayani Hoima nchini Uganda, tofauti kabisa na kawaida kutokana na mafuriko.
Nyumba yangu saba ya haki inaenda yote kwa maji nazama. Nilikuwa na sagati kubwa mwenye mimi napiga yote inazama kwa maji.
Tayari maelfu akiwemo Nyanjura Nyangoma wamelazimika kupoteza makazi hapa na kwingineko. Karibu kilomita 15 kutoka hapa kuna ufuko wa Butiaba ulio mkubwa zaidi kuliko yote kwenye ziwa Albert. Kuna majengo ya kiwanda cha samaki yaliyogharimu shilingi bilioni 4, takribani dola milioni 1.1 ambayo yametwama. Na pia kuna hospitali ya serikali iliyogharimu karibu dola 250,000 na sasa iko katika hali ya kutotumika tena.
Mafuriko haya ya kihistoria yalianza kama mzaha mwanzoni mwa mwaka 2020 hasa kwa vijana na watoto. Alipokuwa bado na matumaini, Jasmine Majida alijaribu kuziba maji ili nyumba yake isitwame.
Miezi 3.5 na niko nafunga maji, hiyo nafikiri itaniacha, lakini imeshindikana. Milioni kama 6 hivi nakwisha. Tunataka
Mnataka msaada kama gani?
kama pesa basi, kama tunaweza pata nayo fasi ingine, mtu akajenga fasi ya kuishi.
Mafuriko kama haya yaliwahi kushuhudiwa mwaka 1962 ambapo mzee Barnaba Bagadida Kakura wa Wanseko wilayani Buliisa alikuwepo.
Ilifukuza watu yote wanabaki hapa hapa kwa barabara hii. First wanaita zamani walikuwa wanaita nani Mubakoro. Sasa hapo kwa Bakoro watu yote walisomera wanaingia hapa. Sasa kwa regime ya UPC 2 62 hapo Minister Kakonga alikuja ndio tusina kamata plot hapa.
Anaeleza kuwa waathirika wakuu wamekuwa na wahamiaji waliopuuza onyo la wazee kutoingilia maeneo haya.
Hata walimpa sisi jina ati si Wagungu iko wajinga kabla hajajenga wapi hapa. Lakini tumeweka fasi, tumejua maji inajaaga sana, lakini chini ile yetu Aluru watu ya Kongo.
Naye Bi Kabonesa Nyangoma alizaliwa siku ya kwanza kabisa ya mafuriko ya mwaka 1962.
Nyewe siku mwenye maji naingia pap, ndio siku walizaa mimi.
Mama alikwambia nini kilitokea siku hiyo?
Mama alisema alikuwa wanaishalala, lakini upepo ndio ilikuja mingi inaleta maji. Situka kwa kitanda anapata maji iko chini. Hapo tumbo kaanza uma yeye. Akazaa mimi, wakabeba sisi tena, mimi iko mchanga kabisa. Kawaibanda.
Jina lako Kabonesa linamaanisha nini kwa Kiswahili?
Nti mama iliona shida kwangu. Juu ya kuzaa mimi pale alipata shida. Kuzaa mtu kwa maji, unapiga magoti hivyo unasukuma mtoto na maji iko chini hapo. Iko ngumu.
Watu waangalie kama watu wale ambao wanaisha kuangukiwa shida. Sasa watu wanaangukiwanga shida ya nini? Ya mavita. Kama wanafanya programu watutie watu ambao walivamiwa na maji. Kwa kweli ule mkimbizi hakuna tofauti na sisi, na tunaomba usaidizi kama wale wakimbizi.
Badru Kantanda huyo ni mkazi wa Butiaba. Simon Bimbona ni mkuu wa huduma wa umma wilayani Buliisa.
The office of the Prime Minister.
Ofisi ya Waziri Mkuu pia ilitupatia mahema, maharagwe na unga wa mahindi tulivyogawa katika sehemu za Butiaba na Buliisa. Kwa hivyo Lakwado nao wanapojitokeza kutusaidia tunashukuru sana, kwani wao ni wadau wetu wa maendeleo.
Support, we are very grateful.
Bashir Bijaji anaamini kuwa serikali na uwezo wa kuwasaidia wote.
Government fikirie nti government sisi pia nilo government.
Nataka ifanye nini sasa?
Esaidie namna ya kuhamisha watu hii. Ukaenda iko pesa udanganye mimi.
Serikali inatangaza kuwa ina mpango kabambe wa kuwapatia makazi wakimbizi wa tabia nchi. Grace Mary Mgasani, naibu waziri wa huduma za umma.
The government is supposed to give relief to those people.
Wajibu wa serikali kutoa msaada wa dharura kwa watu hao kupitia mfuko wa dharura, lakini unakuta kwamba fedha ambazo zingesaidia katika sekta ya elimu na afya, kwa mfano, zinaelekezwa kusaidia waliofurushwa makwao na mafuriko. Tunakuwa na uhaba wa rasilimali.
It becomes quite inadequate.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeitikia hali hii ikizingatiwa kuwa Uganda inahifadhi wakimbizi zaidi ya milioni 1 kutoka nchi jirani. Wendy Daphne Kasujani, naibu afisa wa mawasiliano wa UNHCR Uganda.
The government of Uganda reached out to UNHCR.
Serikali ya Uganda ilifika ofisi ya UNHCR ikaomba msaada wa kibinadamu. UNHCR iliitikia kwa kutoa kile kiitwacho msaada usio wa chakula ambao ni pamoja na mahema, vyandarua, mablanketi, ndoo na mapanga ili kuwawezesha kujenga makazi ya muda ya waliopoteza makazi.
Shelter for those that had been displaced.
Wamefikisha msaada kwa watu zaidi ya 10,000 katika wilaya za Ntoroko na Bundibugyo.
With the intervention,
Katika uitikio huo tulifanikiwa kufikisha msaada wa kaya 3,000 zenye watu wapatao 14,000.
individuals.
Na kuahidi kuwa
With the continued
Kati ya ongezeko la mabadiliko ya tabia nchi na athari zake kwa binadamu, UNHCR itaendelea kushirikiana na serikali kutoa msaada kila itakapoitishwa na ikibainika kuwa kuna uhitaji wa kuitikia.
Wizara ya Maji na Mazingira inasema madhara ya mafuriko yamekuwa makubwa zaidi kipindi hiki kutokana na uharibifu wa maeneo oevu ikilinganishwa na mwaka 1962.
Ilisajili kiwango cha juu zaidi cha maji mwezi Mei 2021 cha mita 13.50, tofauti na kiwango cha juu zaidi cha mita 13.41 katika mwaka 1964. Hata hivyo, ilipofikia Januari 2022, kiwango cha maji kwenye ziwa Victoria kilikuwa kimepungua hadi mita 11.76, ziwa Kyoga hadi mita 13.03, huku ziwa Albert lililo chini kwenye mkondo wa mto Nile nchini Uganda likiwa kwa mita 13.88. Beatrice Anywar ni naibu waziri wa maji na mazingira.
We need to continue sensitizing our people to appreciate that wetlands at the bank of excess water, they regulate it as it flows out.
Tunahitaji kuendelea kuhamasisha watu wetu kukubali kwamba maeneo oevu huwa ni hifadhi za maji ya ziada yanapoteremka. Hutusaidia pia kudhibiti uchafu na kupunguza kasi ya maji hayo kwenye mkondo wake.
It helps us to purify water from the runoff water.
Uganda inasema sasa imeimarisha mifumo ya kupeana taarifa kuhusu tabia nchi na nchi zinazohusika na ulinzi wa mto Nile na ziwa Victoria na pia
As a country, we already started, we have already designs already being drawn.
Mpango wa kudumu tulionao kama serikali ni kujenga vifaa vya kuhifadhi maji ya ziada.
We need to put our water reservoirs along our water bodies so that that excess water, it will go a long way, help us with irrigation and even helping during dry season.
Tayari tunachora miundombinu ya ujenzi wa miundombinu za kuhifadhi maji kando na vyanzo asili vya maji vilivyofurika. Msimu wa kiangazi utakuja na hifadhi hizo ndizo zitasaidia katika umwagiliaji.
Ilipofikia Januari 2022, kiwango cha maji kilikuwa kinapungua kwa sentimita 1 kwa siku. Hata hivyo, Wizara ya Maji na Mazingira inatabiri kuwa kiwango cha maji kinaweza kupanda zaidi kufuatia mvua za mwezi Machi na Aprili mwaka huu, ikiwaonya wale waliopoteza makazi wasirejee kwa matumaini ya upungufu uliopo.
Bila shaka Umoja wa Mataifa utaendelea kunyoosha mkono wake kusaidia manusura wa mafuriko ya Ziwa Albert nchini Uganda. Shukran sana John Kibego. Na sasa basi ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Mchambuzi wetu Josephat Gitonga ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi, Kenya, anafafanua maana ya methali isemayo nyimbo za kufunzwa hazikeshi ngoma.
Hujambo msikilizaji, methali yetu ya leo ni kuwa nyimbo za kufunzwa hazikeshi ngoma. Watu huwa na nyimbo zao za kuridhiana na hivyo wanazifahamu sana kitamaduni. Wakifunzwa za kwingine hawazishiki na hivyo ngoma haiendelei kamwe kwa sababu ya ukosefu wa ufahamu wa hizi za kuletewa. Inatutahadharisha kwamba mambo ya kuletewa hayadumishi mila na itikadi za watu wa jamii fulani, kwamba yale ya kuletewa huwa ni ya kuvuruga na hivyo basi kuharibu taratibu uliopo. Hivyo basi tuyalinde ya kwetu, kwani ya kuletewa itabidi tuyachunguze kwanza. Asante.
Ama kwa hakika nyimbo za kufunzwa hazikeshi ngoma. Shukran sana Josephat Gitonga kwa elimu hiyo ambayo inatamatisha habari za UN kwa wiki hii hadi wiki ijayo. Lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube habari za UN, hali kadhalika huko Twitter rambaza habari za UN. Basi kwa niaba yote walifanikisha habari za UN kwa wiki nzima, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.